A like arusiwa wala ile halali waewe iye aibaki bitoto tende tentukali au chake saving cha falanga totende mwana machashi mutumia mwake account.
Lakini kilicho cha msingi zaidi katika maisha ya mwanadamu ni kuwa na maarifa, kwa maana maarifa ndiyo yanayofanya maamuzi yaliyo sahihi, wala sio miaka. Yako matendo na tabia ambazo zinafanywa na watu wengi katika makabila fulani, na kwa tabia hizo mbovu zimefanya makabila hayo yaonekane kama watu wote wa hilo kabila hawana akili sawa. Katika angalia yangu nimekutana na moja kati ya video ambayo kuna mwanadada ambaye alioji swali nzuri sana. Na hiyo swali aliyoioji binafsi nimejisikia kwamba ina umuhimu ndani yake na inatakiwa ijibiwe vizuri. Sasa nitajibia kama mtumishi wa Mungu, lakini nitajibia pia kama mwanajamii ambaye jambo linalopitika katika jamii ninahusika nalo pia. Kabla sijakwenda mbali, yawezekana swali la binti huyu haujalisikia. Ngoja umsikilize kwanza namna ambavyo anavyohoji swali lake, ndipo nitakwenda kukujibu mimi. Nitamjibu yeye, lakini pia nitajibu na mtu yeyote ambaye jambo hili analoliuliza huyu binti limewahi kutokea alipo au amewahi kulisikia au lipo kwenye mpango wake. Hebu msikilize kwanza huyu binti ameongea kwa Kilugha, ni kwa kifupi sana, lakini nitakupa tafsiri ya kile ambacho amekiongea.
Mwavyo echo balyo ekoloyo babondo bose bali bisengele byose bya ese ino mutenda hano alwe lumwana longe Nyota Mtonde na lunu suku nisheke na ndochiwa wabetu bibochi na balya bose batu bakyotolola wenu TikTok yetu. Yani ndochiwa sheke bino mwana machi anakonjwa akonjwa kabisa abe akonjwa mabo state wala abakonjwa boli a like arusiwa wala ile halali waewe iye aibaki bitoto tende tentukali au chake saving cha falanga totende mwana machashi mutumia mwake account totende na 15,000 au zaidi yao au amanda na hao ele halali cho chake falanga chicho aye nacho au chicho chichikilo bibochi lumbakalwa niki bibochi bya mango bimo bibochi bimo tena nibo babo bana tabana konjwa na bai entukali au ya saving chake maba account ni wewe wabo konjwa ndo anja maisha onobe lome shika byose yano ole bamo ba bimo bibochi kabisa bile bibo na ole bamo bana bamona ekwele sawa na wanga mtenda bope tele halali lumbakalwa nakonjwa chichi tegeme wambaka wala mlumia mi ole haja neke mabungana tele sawa chile telonge zarau fulani. So shike kama mwatenda bilo saneke mo topic mwana machi anakonjwa ele sawa ama ngoe wakentukali totende chake falanga wake obubala na yake wala mangu shika ombuka oja wake oja wabo. Iswali ya kwanza na swali ya abele nivo mwana macha na bokonjo ele alali wolongi mangole pa mabili wabo ombuka lumakalolo tofauti wanivo na side ya bibochi wasaidia mwenyewe ube ntemele kwa yari wateleche bibochi na ile nivo bibochi nivo watakiwa mango tuma kila inga wala kila mwechi ikana ekyo ile alali. Nadhani ndo chiwa chibele chicho chinisheke nacho. Tafadhali mushike comment yao manda toleo shane na mushare no video na mufollow makole mana.
Swali la huyu dada amehoji mambo mawili makubwa. Jambo la kwanza, anahoji kwamba hawa mabinti ambao wanaolewa, anapotoka kwao kwenda sasa ukweni kwake, wazazi wanamwambia kwamba vitu vyote ulivyonavyo wewe binti, kama una gari, una fedha ndani ya akaunti yako ya benki na mali zingine mbalimbali, asset na vitu vingine, hivyo vitu wazazi wanamwambia binti vibaki nyumbani, kwa maana huko unakokwenda kuolewa utakuta vingine huko. Hilo ndio swali lake la kwanza. Je, tabia hiyo ni nzuri wazazi kufanya hivyo? Kipi kizuri, binti aachiwe aende na vitu ama vibaki kwao na wazazi? Alafu swali lake la pili amehoji pia kwamba wako wadada ambao baada ya kuolewa lakini bado anabaki anashare kule kwao, kwa maana kwamba kama ni kulipa bills za kule kwao, gharama za maisha za kule, kama ni kulipia nyumba, kama umeme, yani yeye amepewa kabisa, wewe kazi yako ni kulipia hivi, pamoja na kwamba ameshaolewa Kwa kuwa ndio mchango wa malipo ya gharama za maisha au bili alikuwa anafanya kwao, pamoja na kuolewa kwake kote, bado anaendelea tu kulipa kwao tu kulipa. Ni vizuri hivyo? Nijibu hivi, na huu ndio ukweli, hakuna mwingine ukweli wa kuzidi huu hapa. Mwanadamu yeyote hapa duniani hatakiwi kujivunia umri alionao, kwa maana kwamba idadi ya miaka alionayo, bali mwanadamu anatakiwa ajivunie kiwango cha maarifa alionayo, kwa sababu maarifa ndiyo yanayofanya mtu atende mambo mazuri au mambo mabaya. Maarifa yako yakiwa yalifubaa, kwa maana kwamba hayakuinuka ili kufikiria kwa viwango vya juu, mambo yako yote yatakuwa finyo. Na ndio maana huwa tunashauriwa kwamba ni vizuri kuyatafuta maarifa. Mzazi yeyote anayefanya hivyo kwa binti yake, nianze na pointi ya kwanza, kuchukua mali za mtoto wako ubaki nazo. Mzazi anayefanya hivyo ni mjinga, mjinga sana. Tena mzazi huyo ana roho ya umaskini mkubwa ndani yake, alafu pia ni mzazi mkorofi. Na jambo la pili ni mzazi ambaye hapendi binti yake, na jambo la tatu ni mzazi ambaye ndani yake mna ufisadi mkubwa. Alafu kuna mambo ya kushangaza na mambo ya aibu. Unaona, wazazi hao hao ndio wanaokusanya watu. Mtoto wangu anataka kuolewa. Kuna sherehe siku hizi wanaita sombe. Mtu unaita watu ili waje wakufanyie michango, wakusaidie vitu mbalimbali ili mtoto wako aende navyo, apate vitu utakavyomwaga navyo. Hiyo akili unayoitumia wewe upate vitu vya kumwaga mtoto navyo, wakati huu mtoto ana vitu ambavyo tayari vipo, yeye amevitafuta, anavyotakiwa kwenda navyo. Alivyovitafuta mtoto wako unavinyang'anya vibaki, lakini wanavyoleta watu ndio aende navyo. Ni ujinga na upumbavu. Kwa tafsiri nyingine ni kwamba mzazi anayefanya hivyo, kwa maana hiyo anataka kutuambia kwamba hata vile vitu anavyowaita watu kuja kumchangia, manake hampi mtoto kwenda navyo, huwa anabaki navyo, ndivyo alivyo. Na wachungaji na watumishi wote, unapomsikia Mkristo yoyote ana hilo wazo ama amefanya hivyo akabaki na vitu vya mtoto wake, haijalishi ni fedha ndani ya benki, ni mali zingine, magari na vingine, huyo ni mzazi wa kutenga, hafai, wala hana Ukristo ndani yake, ni mtenda dhambi, wala Yesu hayuko ndani yake. Huyo ni mwizi, mkorofi, tena mzazi mnyang'anyi. Kwa swala la kwanza, lazima binti aachiwe vitu vyake aende navyo. Hakuwa anatafutia baba au mama, alikuwa anajitafutia yeye, na vile ni vitu vyake vilivyo vya kwake aende. Ina maana kwa lugha nyingine, na nguo zake aende nazo. Sasa wazazi, muache roho ya umaskini ambayo inafanya hata makabila yenu yaanze kusemwa vibaya na kutukanwa. Hiyo ni tabia mbaya, na ndio maana leo mabinti wameanza kuolewa. Yaani ukiambiwa mahari, dowry, ukiambiwa mahari ya binti mpaka unasema sio mahari, huyu amepigwa mnada, ameuzwa. Hiyo tabia sio nzuri, ni mbaya sana. Wewe binti, nenda na vitu vyako. Lakini pia swala la bili, hakuna binti aliyeolewa alafu ukaanza kulipa bili nyumbani kwenu. Huyo mzazi wa namna hiyo manake haitaki ndoa yako. Huyo ni mzazi amekuweka kwenye mtego, ndoa yako haitadumu, itakufa, kwa sababu hakuna mwanaume yeyote duniani, hakuna kijana yeyote hapa chini ya jua ambaye anaweza kuvumilia kitendo hicho. Kwanza alikuona ukiwa kwenu ulikuwa na gari, ukiwa kwenu mlipiga stori ukamwambia nina dola 500, dola 5,000, dola 12,000. Wakati umeolewa unamwambia hela yote niliacha kwa wazazi. Atakuonaje? Umekuja kumchuma, haujaolewa. Lakini pia huyo huyo kijana ambaye umeacha vitu vyote kwenu, Kesho bado unaendelea kumwambia ninafanya kazi, mimi ndo nalipaga umeme kule kwetu. Yaani anakuona wewe unafuata usanii. Yaani umeama tu sehemu ya kulala, lakini akili yako yote, mawazo yako yote yako kwenu. Ina maana yeye ameoa mwili, lakini hajaoa akili na fikra. Fikra na akili ziko kwenu, ila yeye amebeba mwili. Hiyo ndio tafsiri. Sasa na tunapooa sisi wanaume, tunaoa mtu. Mtu maana yake mwili, nafsi na akili yake yote. Sasa ukikubaliana na wazazi wako, maana yake kwamba wazazi wamepana mwili, lakini wamebaki na utu wako. Sasa hiyo siyo maana ya ndoa. Huko siko kuolewa. Wazazi wa namna hiyo waache. Wanapofanya hivyo hawajui maana ya kuolewa, au wanakuwa wametega ndoa za watoto wao zivunjike kwa muda fulani, kwa maana kila mwanaume hatakubaliana na kitendo hicho wala hatakuwa na amani anapooa mwanamke ambaye amepitia hizi hatua mbili, mali zake kuacha, lakini pia bado anahudumia familiani kwao, yani kama moja kati ya jukumu lake la msingi. Wanaume wote watakataa hilo jambo na hakuna atakayedumu na mwanamke wa namna hiyo. Na ukikubaliana na wazazi, maanake umekubali ndoa yako ivunjike, isidumu miaka mingi. Na ndio maana divorce zinakuwa nyingi, kwa sababu watu wanaoana lakini wanakwenda yani ndoa imekalia kwenye miti iliyooza. Hiyo ndio miti sasa ya kubeba ndoa uko, lakini hauna mizizi kwa sababu umejijengea mazingira ambayo hayawezi kufanya ndoa yako kuwa ndefu. Wazazi, acheni ujinga na upumbavu. Acheni watoto waolewe, waende kwa amani na mali zao walizozipata. Uvivu acheni, fanyeni kazi. Fanyeni kazi. Mali ya mtoto aache kwa hiari yake, tena kwa kukubaliana na yule kijana. Anegotiate kabla hajakuachia chochote alichonacho wewe mzazi. Lazima kwanza huyo binti aongee na rafiki yake wa kiume, na hichi na hichi na hichi na hichi. Baba alikuwa anataka nimwachie hichi, au mama ni unasemaje? Lazima pawepo makubaliano mvulana na msichana ambao wanaoana hawa. Na huyu kaka akikataa, hapana, usiache chochote, njoo navyo, nenda, ni vya kwako wewe na mume wako, sio vya wazazi wenu. Na wakati mwingine yule mwanaume na yeye sasa wazazi wake nao sasa wakisema kwamba eti wewe si unaoa, unaenda kuanza maisha yako, unaoa hivyo sasa unaenda kuanza maisha yako. Hivi vitu vyote ulivyo navyo tuachie sisi wazazi wako, nenda uanze maisha yako. Hayo maisha yatakuwaje? Wazazi wa wanaume wachukue, wazazi wa mwanamke wachukue, sasa wakutana hawana chochote, maisha yatakwendaje? Kwani mnafikiri mtoto wa kike tu ndio aliyezaliwa, wa kiume hajazaliwa? Unafikiri watoto wa kiume sio watamu kwa wazazi wao? Watoto wa kike tu ndo wanakuwaga watamu kwa wazazi wao. Hata watoto wa kiume pia ni watamu kwa wazazi wao. Kwa hiyo kile anachoweza kutendewa mtoto wa kike kikaleta maumivu au furaha, vivyo hivyo hata wa mtoto wa kiume akitendewa hicho hicho kitamletea maumivu au furaha, kwa sababu wote ni binadamu. Na wazazi hivyo hivyo, kinachoweza kumkwaza mzazi huyu au kumfurahisha mzazi wa mtoto wa kike, hata na mzazi wa mtoto wa kiume vivyo hivyo. Tuwache ujinga, tuwaze kama watu walio na akili na maarifa. Mungu akubariki sana. Sikutaka nitumie maandiko kwa maana wengi tukianza maandiko mnaanza ameanza kuhubiri. Hiyo ni hali ya kawaida tu. Kumbuka kusubscribe channel yangu. Mungu akubariki sana.